Hodi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Za hapa.
Nzuri, karibu.
Asante.
Mdogo, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Karibuni.
Asante.
Shemeji yupo? Shemeji. Salamu alaikum.
Salamu, hali zenu?
Salama, habari za hapa?
Ah, safi, kwema kabisa.
Kwema shemeji yangu, mnaendeleaje?
Ah, salama.
Asalamu alaykum baba mdogo.
Wa alaykum salam, karibu sana.
Asante, zako nyumbani. Asante.
Habari dada?
Haina kwele Dingi, ni gani? Dingi vipi, mbona unarusha tano hii?
Baba mdogo, salamu za mjini.
Ah.
Shemeji, umeona vituko? Eti huyu mtoto kaenda mjini kaleta, huyu ni mwanamke shemeji, kinyago cha mpapule. Ndio nikamwambia hapa kwangu mimi huingii, twende kwa babako mdogo ukamwambie huyu ni mchumba wako. Mimi nimeshindwa shemeji, nimechoka. Kituko nilicholetewa ndio kama hicho.
Kweli Hasani, huyu ni mchumba?
Sikiliza baba mdogo, mimi ndo nimekuja sasa hivi kutoka mjini. Nimefika pale nimekuta mama anamtambulisha kwamba mama, nimekuja na mgeni mchumba wangu huyu. Mama anaanza kunifokea. Sasa twende kwa baba mdogo wako ukamwelezee. Ndivyo baba mdogo, mimi nakuelezea huyu ni mchumba wangu, nimekuja naye hapa tuanze maisha.
Hivi ni kweli Hasani unachokiongea? Wewe una akili timamu wewe? Huyu ndo unatuletea sisi huyu.
Dingi, kwani vipi, kipi cha ajabu hapa Dingi? Mbona kama unarusha kinyama hivyo?
Ni mchumba wangu nimekuja kumtambulisha nyumbani.
Huyu ni mchumba wangu mimi, huoni hata aibu? Hivi wewe umevaa suruali na mwanamke wako amevaa suruali. Kwa hiyo babako akivaa suruali akipishana na mke wako unasikia raha.
Sasa
Aisema za Mazaya se unazingua. Maza nitakuja nikupasue saa hii ase.
tulia basi nikwambie.
Hasani, umeona sasa anamnyoshea kidole mama yako mzazi. Hasani, huu ni uchafu huu umetuletea hapa. Aibu hii sisi kwetu. Kama ungekuwa unataka ungetuambia sisi tukakutafutia mchumba ambaye sio huyu. Hebu muangalie hivi, hata marehemu kaka yangu kweli asikie mimi nimekuruhusu wewe mwanamke kama huyu, hatasononeka kule aliko.
Sasa baba mdogo, mbona wewe umemuoa mama mdogo mimi siongee? Au hutaki mimi nioe?
Nyamaza! Nilishaambiwa unavutia bangi chooni wewe. Ni kweli kabisa. Shetani akizeeka na kuwa malaika, lakini wewe ni shetani ula jini.
Jini.
Hivi wewe umeondoka hapa, umekimbia madrasa, nafundisha watoto wa watu, mtoto wangu mwenyewe yupo, wewe umekimbia mjini unasema unaenda kutafuta maisha. Kwa hiyo haya ndo maisha ulioenda kuyatafuta. Sikiliza, naomba umtoe huyu mwanamke hapa.
Ase Dingi, hapa patageuka kaburi sasa hivi Dingi ase.
Sasa mimi naenda kuishi wapi? Mimi naenda kuishi wapi na wakati hapa ndo nyumbani?
Wewe ondoka bwana. Toka si natakiwa utoke.
Huu mtihani.
Mtihani shemeji yangu tena sio kidogo.
Sijui hata namtolea hapo.
Sijui ametokea wapi kama jipu la kwapa nakwambia. Eh? Tukae chini tusome dua. Shemeji, bangi za kujifunza.
Za hapa kwenu.
Poa, niambie.
Ah, safi.
Za mjini.
Huko mjini dadangu, kama unavyoona mdogo wako afya nayo. Salama tu kule.
Fresh, shemeji yako vipi?
We, yani ulivyoondoka haijapita hata wiki mbili. Ameoa.
Kaoa?
Kaoa tena kamuoa yule rafiki yako yule wa damu Alima.
Halima?
Eh?
Achana naye, unafikiri mimi nawaza?
Eh.
Si unajua tena mimi dada yako mangumi kama kila siku nakwambia kipondo. Kwa hiyo yani achana naye, mimi hata siwazi.
Labda kujua ulivyokuwa unawakusanya kule. Eh, sema nini dada? Mimi sijajia hayo. Unamjua yule mchumba wangu Mwajuma?
Mwajuma ndiyo namjua.
Sasa Mwajuma mimi nimekuja naye huko.
Nimekuja naye.
Nimekuja naye leo hapa nyumbani na nimejaribu kuongea na mama. Nimtambulisha mama kuwa huyu ndo mchumba wangu. Nikamwambia ba mdogo, lakini matokeo yake hakuna hata mmoja aliyonielewa na wameamua kunifukuza hapa nyumbani na wamesema hawataki kumuona yule mwanamke hapa nyumbani. Sasa mimi sijui naishi.
Sasa nikwambie kitu. Kwa hiyo kazi niachie mimi. Mimi ndo kila kitu, si unajua? Mimi nitamsomesha Dingi, nitamsomesha Martha na wote watanielewa. Au unasemaje?
Yaani ukifanya hiyo
Yaani wewe kila kitu niachie mimi.
sasa, wewe fanya hivyo, ongea nao. Mimi wacha nimwahi yule mtoto wake, mbona sijui ni wapi ameelekea. Anaweza akapotea hapa, ni mgeni. Ngoja nimwahi, mimi jioni utanipa jibu amesemaje.
Basi poa, hamna shida.
Basi sawa.
Hamna noma ndugu yangu.
Haya, baadaye.
Asilani tuzidishe ibada tupate shahada,
Siwezi kukaa hapa bana, mimi nimechoka maana yani kwanza nimetembea kinyama yani kufika mpaka hapa. Nafika tu kwenu nashangaa nafukuzwa kama mbwa. Dingi wako naye ndo anaruka, yani se ndulishe zangu huo bana.
Mwajuma, nimeshakwambia kila kitu kitakuwa sawa. Na rafiki yangu namsubiri hapa Habibu, akishakuja kila kitu kitakuwa sawa, hata usiogope.
Usiogope nini bana, unarusha kinyama yani. Hivi wewe nakuingia akilini kabisa. Ase asante. Mi hapa sikai, yani bora mi nirudi nyumbani. Hapa sikai mi nakwambia.
Mwajuma, nimeshakwambia, hebu angalia tu pale nyumbani unavyoishi. Ba mdogo wangu Ismail ndo hata elewi chochote. Sasa mimi nitafanya nini mimi?
Ai, yani kama yule ba mdogo wako yule. Yani yule ndo nimemchukia kinyama yani. Nikwambie kitu. Yani yule nikikutana naye dingi yule. Na yani namtafutia masela zangu yani ile kichwa yake yani ile inatenganika na mwili. Mimi nakwambia.
Alafu sikiliza Mwajuma, umezidi kuwa muuni wewe. Maneno yani kuna mambo unaongea ambayo sio kama mwanamke. Fikiria, jaribu kubadilika.
Na wewe unaanza kuzingua. Ndio maana nakwambia nipeleke kwetu maana naona unarusha kinyama sehemu. Unamrushia nani hivyo? Nirudishe zangu kwetu nilikozoea maneno ya kiuni. Wewe ni gani aisee?
Wewe tumsubiri rafiki yangu bwana Habibu tujue tutafanya.
Huyu Habibu si nani? Anakuja kuongea nini wakati kuna wameshantimua? Mimi siwezi kukaa hapa.
Ah, asante. Niambie rafiki yangu. Safi, naona umenisubiri sana.
Ah, nimesubiri sana.
Mwajuma.
Oi.
Niambie.
Ni gani?
Shwari.
Haina kwere mzee baba.
Kabisa.
Ah, ni gudi guda.
Sawa. Niambie rafiki yangu.
Naomba unisaidie ndugu yangu. Wewe ndo rafiki yangu, ndo ndugu yangu wa karibu. Naomba unisaidie. Tujue tunafanya nini hili swala ili huyu mwanamke mimi asiniumize kichwa. Yaani ananipasua kichwa, nyumbani ananiumiza kichwa naona. Yaani naomba unisaidie ndugu. Kwa muda hata siku mbili tatu hizi mimi niendelee kufanya mipango nyumbani, najua wazazi wangu watanielewa tu.
Sawa rafiki yangu sana. Ngoja nijaribu kwenda nyumbani nikaongee na mke wangu. Nikishaongea na mke wangu tutamshirikisha na mama. Nadhani mama hana tatizo kabisa, atakuwa tu mwelewa. Na nadhani pale nyumbani kuna chumba ambacho hakuna mtu ambaye anakaa. Mwajuma atakaa pale mpaka pale utakapomaliza matatizo yako, kutakuwa basi hamna tatizo lolote.
Ndugu yangu, nitashukuru sana.
Ah, wewe usijali, wewe rafiki yangu, kwa nini sikusaidie bana?
Oya, Habibu we. Huwa nakuzingua tu kichwa huyu. Yaani mimi hapa mimi mguu wangu mguu wake anipeleke zangu home, yaani mimi siwezi kukaa mahali pengine bana. Maana yaani ungeona yani nilivyofukuzwa kama mbwa.
Mwajuma, mambo mazuri siku zote hayahitaji haraka. Haraka ya nini? Kuwa mvumilivu,
Habibu ndugu yangu, hebu nenda kafanya hiyo mipango mapema, maana tukiendelea kumsikiliza hakuna kitu tutakachofanya. Alafu ni radhi ndugu yangu. Mzoee tu jinsi alivyo, ndio maisha yake aliyoishi. Unajua mjini tena ndugu yangu.
toa wasiwasi kabisa, sawa?
Hamna shida Habibu, basi fanya hivyo mpango, utanijulisha.
Wasahau asilani.
Nimekuita hapa mimi na mke wangu, kuna jambo nataka tukueleze mama yangu.
Taarifa gani?
Ni zuri tu mama yangu, wala hata halina tatizo.
Haya, nakusikiliza.
Mama, kuna mgeni tumempata.
Yuko wapi?
Huyo mgeni si mke wangu hapa, ndugu yake.
We.
Ni mtoto wa shangazi mama.
Na yuko wapi sasa?
Mgeni yupo, ila tukaona so vema tumlete mgeni kabla hatujakupa taarifa mama yangu.
Ni kweli wanangu. Kwa hilo mimi sina shida kabisa. Na kama mmeshakaa na mwenzio, mmeongea ili aje mgeni hapa, mmeelewana, mimi sina tatizo kabisa. Mgeni aje tu.
Tubu ila Allah, tubu ila Allah.
Mama mdogo,
Abe mwanangu.
wewe ndo mamangu uliobakia na wewe ndo kila kitu kwangu. Naomba unisaidie kuniombea kwa baba mdogo. Nampenda sana Mwajuma.
Nahitaji nije niishi naye hapa nyumbani, nisaidie kuniombea kwa baba mdogo. Aniruhusu, tumia kila njia mama mdogo.
Kwa kweli sitaweza. Maanake yule binti hata mimi simtaki. Yaani simtaki kabisa. Si unaona pale leo asubuhi alivyokuja? Ndio amefanya nini sasa vile?
Mama mdogo, hivi na wewe tena umenigeuka tena. Sasa mdogo, mimi nitafanya nini? Nampenda Mwajuma. Yale ni mambo ya mjini. Wewe jaribu kunisaidia kuniombea kwa baba mdogo, alafu baba mdogo akishaniruhusu nije niishi nyumbani, nitajitahidi nimuombe ruhusa na tuende mjini ukaona watu wanavyoishi kule mjini.
Hivi mjini wasichana wote wanavaa suruali? Umekosa kutafuta mwanamke ambaye anajistiri? Ha? Mimi sikubaliana nao kabisa hilo. Ila kuna binti nilimuona anaitwa Nasla. Hivi unamjua?
Nasra, wewe mtoto wa mzee Nurdini?
Eh, yule ndo binti sawa kumuoa. Kwa sababu anajistiri.
Mama mdogo, yule binti Nasra toka mimi nimeanza kumuona sijaona hata sura yake hapa, sijaipaona. Yaani napaona tu hapa, huku kote sijaipaona. Yaani yule mwanamke huwezi sema hata una mke wangu suka upendeze tupite mtaani hata watu waseme yule mke wa nani, wa Hasani. Sasa mimi ni wewe mwanamke anajitanda kila siku, mimi bana mambo siwezi.
Kwa hiyo wewe unataka mwanamke ambaye anasuka anapendeza mpite mtaani.
Eti niende naona mtu amejifunika funika hivi. Mama mdogo, mimi nampenda Mwajuma. Sawa.
Sisi huyo Mwajuma wako hatumtaki. Ushanielewa? Sijui uzuri wake, sijui nywele zake, utamuonea ndani utakapomuoa.
Unaona?
Sawa?
Unajua naona utanishauri mambo ya maana.
Ah, mimi simtaki yule.
Na sadaka tutoe kwa nia, uwezo alokupa Manani, wakumbuke na majirani, wagonjwa na masikini, usiwasahau asilani. Tuzidishe ibada tupate shahada.
Mama.
Leo mwanangu.
Mama, uko jikoni?
Niko jikoni napika pika wanangu.
Kuletea mgeni.
Sasa hizi mama.
Karibuni.
Asante.
Karibu mgeni.
Asante mama. Mama, yule mgeni tuliokuambia ndio huyu hapa.
Aha, ndo huyo.
Mama.
Hujambo binti?
Sijambo Maza.
Hii ndo nini tena jamani?
Mama, tano hiyo, si unajua tena mambo ya mjini.
Kaona mimi nimpe tano.
Mpe.
Haya makubwa tena. Karibuni jamani. Binti naitwa nani?
Maza, mimi naitwa Mwajuma.
Mwajuma.
Naitwa Mwajuma.
Karibu, hapa ndo nyumbani.
Haina noma wala nini, hata usiwaze.
Oh, tubu,
Tunakuja.
Sawa mama.
tubu ila Allah. Oh, tubu ila Allah.
Mkwe wangu, mbona huyu msichana hayuko sawa kabisa?
Be mama.
Ana tatizo gani ndugu yako?
Mama, huyu ndugu yangu ni mchumba wake na Hasani. Sasa Hasani kampeleka kwao, sijui huko kwao alivyofika kuna nini. Hata mimi mpaka sasa hivi sijaelewa bado.
Lakini nikwambie kitu mwali wangu, familia yake na Hasani kama unavyoielewa, ile familia ya maustazi swala tano wale.
Ndio mama.
Sasa kwa mavazi yale aliyokuwepo nayo, wewe ungemkubali kweli?
Ni ngumu kumkubali mama.
Ni haki afukuzwe, ila kama anataka kuolewa inabidi tumshauri abadilike, sio kwa mavazi yale, sio kwa kuongea kule.
Kweli mama.
Mtu napewa tano mimi eh?
Si mtu mjini yule mama.
Haya, kwanza mimi mwenzangu najua tano.
Ndio ujue.
Sasa kama ni ndugu yako kweli, hebu tuongee naye, tumweke chini, tumbadilishe yale mavazi, abadilike.
Sawa mama.
Familia yake na Hasani ni ya maustazi mwanangu, kama unavyoelewa.
Yule binti natakiwa abadilike kabisa muonekano wake.
Nimekuelewa mama.
Hapo atakubaliwa, lakini kwa vile alivyo hatakubaliwa.
Sawa mama, nimekuelewa. Ila huku kwenu da sio mpango yani wala nini.
Ndio maisha yetu tumeyazoea.
Karibu sana mgeni, jisikie uko nyumbani.
Ina kuere mazao, mimi nishakaribia hapa.
Mpelekeni basi mwenzenu ndani.
Ah, karibu sana mgeni, twende ndani.
Tubu ila Allah, tuzidishe kusoma Qur'an na sadaka tutoe kwa nia. Uwezo alokupa Manani, wakumbuke na majirani, wagonjwa na masikini, wasahau asilani.
Mama, mama mdogo, hapa kuna kitu ambacho nataka tuzungumze kuhusu Hasani. Hasani amekuja hapa na mgeni wake, nasikia mgeni mwenyewe mmemkataa. Umeona? Na mimi sijaelewa kwa nini mmemkataa. Na Hasani sasa hivi ameamua kupata mpenzi wake kwa mjini na mkuja naye huku na anataka muone. Huyo mimi ndo niliyomkubali. Hata sijajua ni kwa nini yeye mmemkataa.
Mume wangu, umemsikia?
Unajua mke wangu, mimi nilijua tu huyu akifika hapa lazima tu kuna maneno maneno utayasikia. Hivi Hidaya, naomba nikuulize swali. Wewe ulivyotoka mjini ukaja hapa ukamchukua Hasani, kaacha madrasa, ukenda naye mjini, karudi anarudi na mke. Kwa hiyo wewe ndo umeenda kumuozesha kule, si ndio maana yake?
Ba mdogo, unavyosema hivyo nakosea. Mimi ukiniambia eti kwamba Hasani nimemchukua pale nimeenda kumuozesha mwanamke unakosea. Kwa sababu Hasani sasa hivi ni mtu mzima, ameshakuwa. Amempata mpenzi wake huko mjini, ndo amempenda, kaniambia sister, mimi nimempenda mpenzi wangu, kaja naye, anataka kumuoa. Kwa hiyo ukiniambia mimi nimemuozesha ba mdogo inakuwaje? Eh? Kwa hiyo mimi ninavyoona kwamba Hasani amuoe Mwajuma kwa sababu Mwajuma mimi namfahamu na kule mjini mimi nimeishi naye jirani kwao.
Na mimi siwezi kuona familia yetu inaenda kubaya au inapotea, mimi nikarudi. Huyu Hidaya aliolewa hapa tena na ustadhi mwenzangu, kenda huko kashindwa, yamemshinda, karudi hapa. Sasa ameamua kumharibia na maisha yake Hasani. Sasa hilo mimi siwezi kulikubali hata siku moja. Siwezi kukubali mimi kuona familia inayumba, inaenda vibaya, mimi nikiwepo. Kila mtu ananifahamu Ustadh Ismaili hapa. Leo familia yangu iende hovyo, mimi nafundisha nini chuoni? Siwezi mimi nikakubali kitu kama hicho. Kama utaamua wewe kama mzazi ni wewe, lakini mimi baba, mimi siko tayari. Samahani,
Hapana, mimi mwenyewe sipo tayari kabisa shemeji. Sipo tayari kabisa kuingia motoni, siko tayari.
samahani, lakini shemeji,
Bila samahani shemeji yangu.
Kiukweli hata mimi jamani siko tayari.
Kwa hiyo ulitaka amuoe nani?
Hidaya mwanangu, mimi nasema hivi, mwambie kakaako yule mwanamke simtaki, simtaki amuoe. Sawa? Kama amekosa wanawake wa kuoa, aje anioe mimi au wakuoe wewe.
He, mama, mbona unaongea maneno makali hivyo?
hiyo chai bado tu mke wangu.
Sijui kuna pipa makambe shemeji yangu.
Fanya haraka bwana, nataka niwahi madrasa. Huyo Hasani ulimwamsha? Wewe Hasani? Hasani? Wewe uliamshwa chai hapa.
Msichana ni mvivu huyo ba mdogo. Mpaka sasa analala. Una shida gani?
Njoo nywe chai.
Asante. Njoo ni chai.
Nilishasema chai hapa kwenu sinywi. Naenda kunywa huko kwa mke wangu.
Eh?
Amesikia.
Mke wako yupi tena?
Wewe sana umechanganyikiwa eh?
Mbona mnaleta maneno ambayo siyaelewi tu.
Shemeji, huyu mtoto kachanganyikiwa sasa hivi.
Nimekwambia shemeji, bangi nyingine hazifai.
Yaani nyie tangu babangu amefariki mnaninyanyasa sana hapa nyumbani.
Tunakunyanyasa unajinyanyasa.
Na nitahama nawaambia.
Tunataka uhame. Umechelewa, basi la kwanza limeondoka ndio utaondoka na la pili. Unamtishia nani kujamba wakati unaalisha wewe?
Hivyo unavyosema unakosea mama. Sasa tunaona anaondoka aje chai.
Si umwache atoke, kwamba ukiondoka wewe chakula kitapita. Hebu ache naye kula basi.
Lakini mama mngemwacha amuoe mwanamke anayemtaka.
Amua yule jini.
Shemeji.
Yule ngedele wa Chalambe tunampeleka wapi sisi?
Shemeji.
Huyu kashakuwa, tunatakiwa tumtafutie mke.
Hapo mimi nalizika shemeji yangu.
Kwa vyovyote vile anatakiwa aoe.
Sasa hapa umeongea pointi sana shemeji yangu. Kuna mtoto wa huyu mzee hapa, Shenurudini huyu. Si unamfahamu? Yule msichana wake Nasra yule.
Nasra mwanafunzi wangu yule.
Mwanafunzi wako, mimi naona yule anafaa.
Ni kweli.
Mimi naona tufanye hivyo mwanangu.
Mama, kwani leo kwambia kwamba hivi wao wanaojifunika mashingi shingi ndio wana heshima na nini kwambia? Kwamba ule Mwajuma hana heshima? Mimi hata huyu sina hata sijampenda wala simtaki.
Unaona hapa tunakaa na pepo.
Na mkimleta hapa nitamkomesha.
Haya, wake zangu,
Ndio.
jana niliwafundisha juu ya adabu za kuingia chooni, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo ya kwanza inasemaje?
Ya kwanza inasema wakati wa kuingia chooni utangulize mguu wako wa kushoto wakati unaingia chooni.
Pindi unapoingia.
Pindi unapoingia chooni.
Ya pili,
Ya pili, ukitoka tanguliza mguu wa kulia na usome dua, utoke kwa dua.
unapokuwepo chooni ndani mle unatakiweje?
Usitaje maneno ya Mwenyezi Mungu wakati uko chooni.
Muendelee kujifundisha kwa sababu naona bado mnaongea wako.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Wa alaikum salam. Ah, Nasir, ulikuwa ndani huko?
Niko najisomea somea hapo, kuna mwalimu juzi kanifundisha vile niko navipitia pitia.
Ah, sasa si unajua unachelewa tena.
Ah, ndio hivi nawahi.
Uloja neema. Oh, tubu ila Allah, tubu
Sababu msichana.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salaam.
tubu ila Allah, tubu
We Nasra. Nasra.
tuzidishe kusoma Qur'an na sadaka tuto
Mbona hujaenda madrasa?
Nilimtuma mume wangu, nilimwagiza dukani,
Eh? Nyinyi mnatumiji watoto muda wa kwenda madrasa?
atakuwa na michezo huko njiani. Nilimtuma muda kidogo. Samehe, samehe.
Ah. Fanya uende haraka, unachelewa.
asilani, tuzidishe ibada tupate shahada, Mola kumtaja.
Ha, Mama Nasri. Mama Nasri, silishakuambia hata kama ni zamu yako, acha nitakusaidia. Eh?
Sipendi hivyo, zamu yangu leo.
Sasa unaumwa jamani, hebu tuende kapumzike pale. Nitakusaidia, hamna shida. Twende kapumzike pale.
Qur'an na sadaka tutoe kwa nia, uwezo alokupa Manani.
Unaona mama alivyopendeza. Kapendeza sana. Sana sana.
Napendezea.
Hivyo ndio inavyotakiwa sasa. Umeona eh?
Ila mazao unajua nini? Yaani hivi nilivyofunga ni joto kinyama. Yaani mimi nimeshazoea ni kuvaa nguo za kujiachiachia joto nini. Se, unipa tabu sana.
Yaani hivyo ulivyovaa ndivyo inavyotakiwa. Sio kama vile ulivyoenda wewe. Yaani hapo uko sawa kabisa. Na ukifika kule mwanangu, nachokuomba Mwajuma, kuwa mtulivu. Usiwe muongeaji sana.
Kufuata anachokitaka.
Ukifika pale unaenda kistaarabu, kiheshima. Si unajua mwenyewe ongea yako unavyoongea. Kwa unyamaze kimya. Salamu alaykum. Wao wataitikia. Wao wataitikia.
Sema asalamu alaykum. Sema basi. Asalamu alaykum.
Ehe.
Sio unaweza.
Hivyo hivyo. Na kusalimia pia, nataka kusahau hilo. Usimpe mkono hivyo kama hivi ninavyompa hivi. Hii nguo yako hii unauvuta hivi, unaingia kwa ndani, ndio unampa mkono. Asalamu alaykum. Hivyo ndio inavyotakiwa.
Nano.
Hizo salamu zako za hivi zile tano kule usiwape.
Samba zako ni gwera ina shida gani?
Hiyo gwara hiyo. Pale usije ukaitoa. Utafukuzwa mwanangu. Sisi huko hatuzijui mwanangu, ndio kwanza mimi umeniletea juzi nimeshangaa. Usiwaambie tano, alafu mama muite mama, usimuite mazaa. Hapo atakuwa umeharibu.
Wewe
Muite mama kawaida.
si yani mna mambo magumu sana. Yaani mazaa yani ndio kitu cha kawaida sana. Yaani kusema mama hii ya kishamba kwanza, yani haina mpango wala nini mazaa.
Ndio jitahidi.
Ndio hivyo mwanangu, ndio jitahidi. Unataka kuolewa wewe. Tunampenda Hasani.
Kiukweli mazaa nampenda sana.
Fanya hivyo nilivyokuambia.
Mama.
Mimi niko bega kwa bega na wewe, nitakusaidia. Nitahakikisha mpaka unaolewa. Ila tu fuata hayo niliyokuambia. Na yule baba mdogo wake
Ba mdogo wake Hasani.
Ismaili, yule ustazi kwa kushika dini yule. Ukifanya mchezo yule ndo kabisa ukampe hivi. Hey, mwanangu na kibao utakula.
Ni kwa nini unataka yule mwanamke nimuoe? Au unataka aweje au afanye nini ili umkubali yule mwanamke?
Sawa mwanangu, umeuliza swali zuri sana. Kwanza yule hawala yako hana adabu. Nguo alizokuja nazo hapa sio nguo za kunivalia mimi wala yule babako mdogo. Pili, kauli zake alizokuwa anaongea, anamwambia babake mdogo, chukua gwala hilo. Gwala ndio nini? Dingi ndio nini mwanangu? Angekuwa amelelewa kwenye maadili ya dini, basi asingeongea yale maneno yale.
Lakini hata wewe ni binadamu pia unakosea. Yule mtoto wa watu sawa ameharibika, lakini sasa unamwacha apotee kabisa na una uwezo wa kumrekebisha. Sasa kama nyinyi Waislamu, Waislamu gani ambao mnamkataa mtu kwa sababu ya tabia zake chafu badala ya kumrekebisha? Mbona Muislamu anamuoa Mkristo na anasilimisha na anabadilika na kuwa vizuri? Mimi naamini hata yule ameshabadilika mama. Naomba tumsamehe tu arudi hapa nyumbani tuendelee kuishi naye.
Kabla hamjafunga ndoa, kwa hiyo ukaribishe zinaa hapa ndani kwangu.
Mama, mimi naomba umuelewe Hasani na umsamehe, na kuhusu Mwajuma atabadilika.
Kodi wenyewe.
Karibu. Karibuni mabibi.
Ah, mabibu.
Asante. Asante. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salaam, karibuni.
Asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. We, Mwajuma.
Samani bi mkubwa.
Mwajuma.
Haina kwere. Mbona Unakuwa kama liwaki. Nilikuwa simpi tano bwana. Nilikuwa namsalimia.
Mabibu amechanganyikiwa.
Masani. Hapana Masani, si unajua tena mazoea. Usijali Masani.
Mazaa haina kwere.
Sisi ni wageni wako, tumekuja hapa. Usijali mwanamke mwenzangu. Unajua tena sisi ni majirani. Asani, naomba umalizie.
Mama, mimi labda kama nilivyowaambia, hiyo ndio hivyo.
Haya, vipi tena? Mbona umelala?
Naumwa Banasri. Leo naumwa, sijisikii vizuri.
Ah. Unaanza tena mambo yako.
Mwache bwana, anaumwa huyo. Anaumwa. Mwache apumzike.
Huu ni uvivu. Yaani huwezi kulala huku unasoma. Qur'ani haisemi hivyo. Nyanyuka.
Mwache apumzike hapa, anaumwa.
Nanyanyuke. Anatakiwa afanye mazoezi. Nataka usome some hapo.
Muone huruma bwana.
Someni tena sasa, mbona msomi?
Assalamu alaikum.
Asalamu alaykum. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salaam.
Baba. Yaani baba leo kilichomkuta mwanao.
Kafanya nini?
Amepoteza kitabu cha risala.
Kapoteza?
Ndio. Ameadhibiwa. Kipigo chake.
Kwa hiyo leo umepata kidogo.
Leo kaniadhibu, ila sema juzu yangu kitabu changu nilikiacha ndani.
Wewe mtu mzima au mtoto, kama unaacha juzuu nini kitabu ndani ndio unaenda madrasa?
Nimesahau kidogo, ila sema siku nyingine nitakumbuka.
Lazima ukumbuke kama kidogo umepata.
Sema sio mbaya, akanipa akili ya kukumbuka.
Nasra, hebu mpeleke nyumbani, mpeleke ndani tu.
Tubu ila Allah, tubu ila Allah, tubu.
Hasani, unajua wewe ushakuwa sasa hivi.
Kweli.
Na fimbo wewe haikufai. Mke wangu, hebu niletee ule mkanda ule.
Baba, mpaka nini?
Tulia Hasani. Huwezi ukatuvunjia heshima. Yule mwanamke tena unamchukua, nimesikia unamleta hapa. Sijui wewe fimbo haikufai, lete huu. Paa wewe.
Sasa baba,
Kwani kuna nini?
Kaja kutudhalilisha sisi. Wewe si ndio umeniambia?
wewe mama mdogo wewe ndio unakuja kusema kwamba nikuja leo mwanamke.
Asiyejua ni nani? Hadi shemeji mimi kaniambia. Hivi Hasani, kwa nini unatufanya sisi akili hatuna eh? Hivi ukoje wewe Hasani wewe?
Lakini baba, kumbuka wewe ni ustazi. Tena ustazi mkubwa tu baba. Hivi kweli kama mtu anapotea kwenye imani baba, unamwacha aende zake apotee au unamrekebisha? Yule naye ni binadamu.
Kwa nini ulikuja naye mara ya pili? Ulimpa taarifa nani?
Sijamleta, amekuja mwenyewe.
Kwa wao wapumbavu tu. Hivi Hasani, kwa nini unatufanya sisi akili hatuna? Wao wapumbavu tu, waje waje tu. Sasa sikiliza nikwambie. Sasa hivi sisi tunakutafutia mke. Tunakuozesha kwa lazima. Lolote linalokuja jua utakabiliana nalo.
Mimi hata kama shida na mke, siwezi kumuoa yule mwanamke.
Si
Mimi namuoa Mwajuma.
wewe unajielewa kwenye akili yako. Sasa mimi ndo nishasema, naomba utoke hapa.
Lakini baba mdogo, kwa nini binadamu? Baba mdogo, wewe mwenyewe ulikuwepo saa zile.
Tunafukuzwa naangalia tunatetea.
Hasani, nimekwambia ondoka Hasani. Mtoto vipi huyu mke wangu?
Sijui kama Mungu gani kaingia hapa nyumbani kwetu.
Basi mke wangu, rudisha, naomba unipatie majibu.
Hebu nichane kwanza makavu, yani nilipokuacha kule imekuwaje?
Yaani kwanza nilivyokuona leo mwenyewe nilishangaa. Sijakuzoea kabisa ukivaa kitu kama hichi.
Ah, aisee, ila joto kinyama yani usione hivi najikaza.
Sasa tuachane na hayo. Mimi pale nyumbani hakuna mtu wa kuweza kunipinga mimi. Ulivyoondoka tumekaa tumeongea na wazazi wangu, na wazazi wangu wamekubali tuoane, kwa wameridhika wewe mke wangu. Kwa wamekubali tuoane.
Yaani mazaa yani huku yani mambo ni shangwe yani.
Acha we. Hebu tuende kwanza. Usiniambie. Vipi bwana Hasani?
Mama, labda tu mimi niwatoe wasiwasi. Yaani mlivyoondoka pale nyumbani hakuna mtu wa kunipinga. Mimi nimekaa na wazazi wangu tumezungumza na wameniruhusu nimuoe Mwajuma. Kwa mpaka sasa nimeambiwa nimuoe na awe mke wangu. Kwa hiyo nimekuja kuwaletea taarifa hizo kwamba ajiandae kuolewa.
Yaani nimefurahi sana sana.
Hakuna kinachoshindikana kwa Mama Habibu.
Umeona eh?
Umeona Mwajuma leo ana furaha.
Sana yani kinyama yani sijajua tena.
Mimi ndo Mama Habibu bwana. Sasa mambo yakae safi kabisa.
Nimefurahi sana mazaa yani.
Sasa wanangu, nitaka kuambia. Sasa mambo yamekuwa shwari sasa hivi. Mambo ya chochoroni sitaki.
Sawa.
Mama una maneno wewe.
Na kama mna maongezi yenu, chumba kile pale. Sawa wanangu. Haya wanangu, msijali. Sasa bibie, usio nataka kabisa. Hapa ndo umefika.
Asante
Mambo yote yatakuwa shwari kabisa. Si nilikwambia?
nashukuru mazaa. Lakini da, nimejitahidi, nimejikaza.
Haya basi wanangu, kama mna lolote basi sasa mkazungumza.
Hamna shida mangu, sisi tutakueleza tu na bwana Habibu hapa. Nyie nendeni kapumzikeni.
Sawa wanangu.
Hasani, hongera sana bana, naona unaingia katika utu uzima sasa.
Leo. Mimi nafurahi sana kwa Mwajuma.
Vipi Sheikh? Vipi maalim?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mbie Sheikh Abdallah. Karibuni bwana.
Asante sana.
Bwana Abdallah, Sheikh Abdallah, anaona leo ndani ya nyumba yangu bwana.
Ndio ustazi.
Maalim.
Naam.
Vipi? Au ndio umeniletea mashtaka juu ya Nasi? Maana naona nasikia leo kidogo amezipata huko. Koro huko.
Kweli amekula zake leo.
Amefanya matatizo, kafanya matatizo gani?
Ujue kidogo sasa hivi simuelewielewi yule mambo yake. Yaani anakuwa hayuko makini. Ndio maana nimemchapa bakora.
Oh.
Hajakwambia?
Kanyamaza kimya kabisa. Dada yake sasa ndio kaleta hizo salama. Ambia leo katandikwa. Leo kaadhibiwa.
Kikapoteza kitabu kile cha risala.
Sio kama alipoteza. Yule mwanangu ni mzembe, kitabu ameacha ndani. Kanyanyua miguu yake, anakuja madrasa, kitabu kaacha ndani. Sio pumbavu. Imekuwa ni vizuri ambapo kidogo umemchapa ili aingize akili kwamba akitoka hapa anakuja kule anatakiwa achukue vitu vyote vinavyotakiwa.
Mimi nimejua kanidanganya, ndio maana mimi nikamchapa
Matatizo shehe. Ni bora hivyo ulivyofanya ili kesho akumbuke anachokipata kule.
Sawa sawa, lakini sasa hatujajia hilo.
Ndiyo.
Nadhani mumeona huyu bwana.
Umeona?
Naam. Huyu bwana Sheikh Abdallah ni mgeni wangu mimi, lakini ni mgeni wenu pia nyinyi.
Ndiyo. Ni mgeni wangu mimi manake na sisi nyumbani kwetu.
Ndiyo, labda tumsikilize.
Inshallah, mwache azungumze, hakuna tatizo.
Bwana ustazi, najua sio mara ya kwanza kuniona na tunaonana, lakini hapa sijawahi kuja.
Kweli.
Ujio wetu sisi hapa, mimi pamoja na Ustaz Ismaili tumekuja hapa,
Ndio. Naam.
tuna swala moja.
Naam.
Swala hili inabidi ujue kama ni mzazi. Naona tunajua una binti hapo nyumbani.
Binti naye vipi? Amefanya matatizo huko?
Hajafanya matatizo.
Maki mabinti wa sasa hivi unajua tena dunia hii shekhe, watoto hawajatulia.
Hamna. Tumekuja hapa bwana juu ya swala moja hivi. Kuna kijana wetu jicho lake limeona hapa. Kwa hiyo alipotuambia hatukuwa na budi kuja kwako na kukueleza kwamba huyo kijana sio kaona nini anahitaji aoe binti yako.
Mashallah. Mimi nafikiri hakuna tatizo lolote. Ila kijana wenyewe mimi sijamjua ni nani.
Kwa hili nisikutie shaka sana. Kijana mwenyewe ni mtoto wa Ustaz Ismail, ni mtoto wa kaka yake na huyo Ustaz.
Nazungumzia Hassan hapa.
Ndio.
Ndio yeye huyo Hassan.
Mashallah, mimi nasema kwa hili halina tatizo, kwa sababu Mtume amesema kwamba neema ikiingia ndani ya nyumba yenu basi ipokeeni kwa mikono miwili. Kwa hiyo na sisi neema imeingia kwenye nyumba yetu, kwa uwezo wa Allah basi inaipokea kwa mikono miwili. Mimi nafikiri kwamba hakuna tatizo kwa hili, tutalifanikisha na mmefanikiwa kwa hili. Ila tu siko peke yangu huyu binti, niko na wake zangu ambao tumezaa wamezaa humu ndani, ambaye ndo kila kitu kwa humu ndani. Inabidi nikae chini nao niwape taarifa hii hapa, tujadiliane, halafu tutakwambia ni lini muje hapa, muje kuleta hizo posa au mje mchukue jibu lilokuwa sahihi. Mimi nafikiri lakini kwa hichi hakina tatizo, umefanikiwa tu kwangu. Uwezo wa Allah.
Basi tunashukuru sana. Sisi tukuache tena.
Hebu subirieni angalau tupate kahawa. Nasra, hebu mlete chupa kahawa hapo kidogo. Toke bila kahawa, hata kunywa hata kahawa kidogo.
Kama mlivyotuagiza na sisi tumefanya vile, tumeenda kule, tumefika kule, kwa bahati nzuri tumepokelewa vizuri na yale mliotuambia yamewafikia na wameyapokea vizuri kiujumla, hawajawa mbali sana na sisi. Kwa hiyo imeshawezekana kwa Bwana Hasani kumuoa binti yao, hawajapinga juu ya hilo. Kwa hiyo hapa ni
We, mbona mimi sielewi kinachoendelea hapa?
Sasa uelewe nini? Wewe si ndisha kwambia unatakiwa umuoe Nasra bint Nurdin.
Hizo taarifa za kuoa zinakujaje hapa wakati mimi sijakubali kuoa?
Posa haijatolewa. Ndio tumeambiwa tunapangiwa tarehe ya posa na mahali, kwa hiyo wewe unatakiwa ukae tayari tu kuoa.
Ba mdogo, mwacheni Hasani amuoe mwanamke anayemtaka yeye. Na sio mlazimisha amuoe huyo Nasra mnamtaka nyie. Sawa?
Alafu wewe ndio unayemharibu huyu. Hebu angalia kwanza heshima gani hii? Kichwa wazi. Mtoto wa Kiislamu. Hivi unajua unywele wako mmoja kuonekana machoni kwa watu, kutembea hadharani, adhabu yake? Hebu toka hapa, nenda kavae kwanza, kajitande vizuri ndo uje hapa kama unataka kuchangia kitu chochote hapa.
Naondoka, lakini habari ndio hiyo. Mkae na mfahamu hilo.
Nenda bwana.
Hasani, unatakiwa uoe. Hakuna kubisha, hakuna nini hapa.
Bana, yenyewe kama kuoa nyewe wewe ni mimi sioi.
Unasemaje wewe?
Sioi.
Basi ngosho mamdongo nitakumaliza. Unasikia? Tena kaa utulie. Endelea.
Bana, mimi sioi.
Kaa chini sasa.
Niache niachie.
Kaa chini hapa.
Sioi.
Umekuwaje huyu?
Sheikh Abdallah, wala usijali wala usihofu kwa hiki ambacho amekionyesha huyu kijana. Sawa, huyu ni mtoto wetu tu, ataelewa. Hapa ni mipango tu ikamilike.
Sawa, hamna tatizo. Najua haya si mambo ya kifamilia, mtakanya wenyewe mtajua wapi mnafikia. Kikubwa si taarifa imemjia.
Nafikiri tumeitana hapa kwa sababu ya kitu kimoja. Kuna neema imeingia kwenye nyumba yetu kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu kaitoa huko kainyoosha kwetu sisi. Kuna ustazi wao huyu Bwana Ismaili amekuja hapa na washenga wake, amekuja kumtaka binti yetu, sawa? Lakini amekuja kumposea yule mtoto wa kakake yule Hassan. Kwa mimi kiufupi kwamba nikamwambia hakuna tatizo kwa hilo tu, naye siku zote haikataliwi. Hiyo ni neema ameileta Mwenyezi Mungu hapa, na mimi nikaipokea kwa mikono miwili, nikamwambia inshallah hakuna tatizo. Kwa mimi nafikiri nilichowaambia kwamba waende niwaite wake zangu niwajulishe, ili niwape jibu siku ya kuja kutoa posa zao hapa. Mnasemaje?
Alhamdulillah rabbil alamin. Jambo la heri.
Bwana, mimi nikashukuru nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umeleta muda uliokuwa sahihi kabisa.
Lakini baba, kwanza tungemuuliza dada hapo kama yupo tayari kuolewa.
Kwa hilo mimi sina pingamizi. Kikubwa wazazi wangu wameridhia, basi na mimi sina budi kupokea hilo. Mimi niko tayari.
Umesikia alichoongea mdogo wako? Sawa?
Sawa, lakini baba, mimi Hasani simwamini yule, kwa sababu alivyotoka hapa alivyoenda mjini naona kidogo akabadilika, kwa sababu watu wa mjini na wa kijijini tofauti. Na mjini
We, kwani unampingia baba yako? Kwani unapingana na baba?
Subiri. Mwache aongee tumsikize naye ana maoni gani atakayozungumza kwenye. Zungumza mwanangu, zungumza.
Watu wa mjini na wa kijijini tofauti baba. Waga watu wa mjini wakitoka kijijini wakienda mjini wanabadilika, wanakuwa wauni wauni. Yule Hasani mimi simwamini, muuni muuni yule, hawezi kumwoa dadangu yule.
Sikiza nikwambie mwanangu. Mimi hapo ulipo wewe nishakufahamu vizuri sana. Usije kuleta mambo ya chuo kule madrasa ukaleta kwenye nyumba yangu hapa. Huo ni upumbavu wako. Umenisikia? Babake kwa sababu vile kakuchapa bakora kutokana na upumbavu wako, ujinga wako ndo nataka kuleta hapa kwenye mambo ya neema kama hivi.
Sio hivyo baba, hebu muangalie hata yule dadake aliolewaga mjini yule. Sasa hivi karudi hapa mtaani hapa ni muuni muuni tu, yani hawaeleweki.
Sikiza nikwambie mwanangu. Yule ni mwanamke na Hassan ni mwanaume. Kwa vitu viwili vitofautishe kwamba yule ni dada, yule ni kaka. Na hata Hassan tumemlea hapa hapa wenyewe. Hayo masuala ya ubinafsi hayo naomba uyaache. Eti wewe Yesu ulikuwa unaendaga naye chuoni yule, sio yule? Au uko chuoni ulikuwa unazoea tabia zake chafu?
Haya, sawa baba.
Sitaki nisikie umelizungumza tena hilo. Kama neema imeingia ndani humo, tuipokeni kwa mikono miwili. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie mambo yaende sawa. Au sivyo wake zangu?
Sawa.
Basi ndo hilo tu ndio nakwambieni mimi.
Haya basi.
Nenda kapike.
Shem. Shem. Habari.
Salama.
Kwema mzima. Za nyumbani.
Salama.
Wazima kabisa.
Wazima.
Karibu.
Vipi Dingi, mbona umekaa hapa, umekaa kiwaki tu, hujagonga hata maodi?
Mwajuma, na mambo mengi yananisumbua.
Basi Dingi, kama huwezi kuongelea hapa, twende tukaongelee kule pembeni Dingi.
Uelewi. Ujini je na Ali, kwani tatizo nini?
Mpenzi wangu, ndio mambo yananiumiza kichwa sana.
Mambo gani haya?
Wazazi wangu siwaelewi kabisa.
Wazazi wako kila siku, wazazi wako. Mbona unachosha? Unajua mimi sielewi kabisa ni mambo yako, unajua sana.
Salamu alaykum.
Hali vipi?
Salama.
Kwa hiyo unaelekea nyumbani?
Naelekea nyumbani.
Umesema kwamba yale majibu yetu jioni eh?
Majibu ni jioni, lakini sio hapa sasa, si nyumbani. Kuja nyumbani sasa.
Waka.
Haya mahali.
Haya bana, haya.
To huyu.
Nimekuita Nasri, mama yako yule unafikiria atatuzania nini? Wewe unapinga pinga pale, unapingia baba kuhusu dada Suluhu. Wewe hujui yule mamako mkubwa atatuhisi vibaya kwa umpendi dada yako.
Lakini mama, mimi sina nia mbaya, mimi nilimwambia vile kutokana na nini? Hasani mimi simuelewi tangu aondoke mjini yule alivyorudi tabia zake mimi sizielewi. Ndio maana nikamwambia vile kutokana mimi nampenda sana dada yangu, sitaki aingie kwenye majanga, ndio maana nimemwambia hivyo.
Kwa nini yule kakako anapinga pinga haya mambo?
Hapana mama. Kaka yangu mimi najua anaongea vile kwa sababu ananipenda mimi mdogo wake. Hapendi niharibikiwe, hapendi niingie sehemu ambaye sio nzuri. Kwa hiyo mimi nadhani kila kaka ambaye anampenda mdogo wake ni lazima kuongea kitu kama kile. Hilo simfikirie vibaya kaka.
Kwa Hasani uko unasoma naye chuo. Wewe umemjuaje kwa yuko hivi? Mamako mkubwa lazima atatuhisi vibaya.
Sawa, lakini sina maana hiyo. Kwa sababu gani hujui? Yule hivi, kumbuka mama, tangu ule dada yake yule alioendaga mjini alivyorudi unamuonaje? Sasa hivi kishakuwa muuni muuni kabisa yani. Ndio maana mimi nimwambia hivyo nikamtahadharisha dada yangu.
Sio kwamba ana mambo yake binafsi kweli.
Mama, usimwazie hivyo kaka. Yaani usiwe na shaka kabisa.
Basi, basi. We, hebu geuka.
Mama, mama natosha.
Tulia. Ongeza, ongeza shemeji, ongeza.
Wewe unatudhalilisha mtaani huko kote, unafumaniwa. Wewe si unataka kuoa wewe?
Nisamehe baba, nisamehe.
Tunakufumania na mwanamke. Huyo mjinga mjinga, kamata.
Nisamehe.
Yule yule kamata.
Kamata, nisamehe baba.
Kamata, wewe.
Ongeza mama nini? Ongeza, ongeza.
Baba mdogo.
Shika.
Baba mdogo basi jamani, mwacheni, ameshaelewa, msamee.
Sasa sikiliza. Kuanzia leo hii mimi nakwenda chuo kule, unakuja kule nikufunze jinsi ya kuishi na mke, sawa?
Nakuja.
Unakwenda kuoa, sawa?
No.
Hebu kamata.
Kamata. Nisamehe.
Kamata.
Nisamehe.
Shika, shika.
No.
Lete kanuni.
Basi.
Hodi hodi. Wenyewe, karibu. Mmekaa ndani mnajua kinachoendelea kule. Hasani anaoa, Hasani anaoa. Ndio. Hasani huyo alikuwa anataka kumwoa Mwajuma.
Nani?
Mwajuma.
Anamuoa nani? Hasani yupi?
Hasani huyu mchumba wako anaoa.
Ah, wewe haiwezi.
Nimemkuta Hasani huko. Sijui, nimesikia anaoa. Wewe, wewe. Mwajuma, Mwajuma. Kuja kwa nguo mwanangu, nenda hapo.
Haina haja ya nguo, nguo za kazi gani?
Tubu ila Allah, tubu ila Allah, tubu ila Allah, tubu ila Allah.
Bibi upande wa mke wako Nasra. Amekuja ili aje awasimamie hizi siku 7 wakati mko ndani mpaka atakapozoea mazingira mwanangu.
Sasa mama, hivi kweli uniletee bibi kama huyu mimi anisimamie eti mimi na ndoa? Hebu tuangalie sisi tulivyo. Alafu niletee bibi kama huyu. Sasa nafundisha mke wangu mambo ya kizamani. Wewe bibi, kama kwako hamna chakula, using'ang'ane kukaa nyumbani kwangu. Umesikia? Mimi sikutaki.
Wewe kwa nini unaongea maneno?
Mwache aendelee kuongea.
Acha niongee mama.
Kelele! Mimi nimeshasema hivi, huyu bibi ndio atakayewasimamia.
Mara mia dadangu kuliko huyu. Mimi simtaki sasa.
Hakuna cha dada yako wala cha babako mzazi, unasimamiwa na huyu bibi. Mimi ndio nasema. Tena kama unaongea ongeze tena ni. Angalia uzuri.
Oh, tubu ila Allah, tubu ila Allah. Oh, tubu ila Allah, tubu ila Allah. Tuzidishe kusoma Qur'an na sadaka tutoe kwa nia. Uwezo alokupa Manani, wakumbuke na majirani.
Tatizo liko bana sister.
Tatizo gani tena?
Yaani akili yangu hapa imeshavurugika, yani haisomi mbele wala nyuma. Yani hapa ninamuwaza tu nitampataje Hasani. Ni ile rodi tu ya kwenda kwao sijui nimeisahau yani. Ase angeenda kunipa ile mafoni mimi nikauze mimi nipate hela nipande kibasi ning'oe.
Kuwa mpole, subiri mama aje, tukae naye chini tuzungumze naye. Kama ni swala la nauli, mama kama ana nauli atakupa.
Ah, sister na wewe ndio unaanza kunirushia kinyama ase, unakuwaje kama tena aliwaki ase. Nianze kumsubiri tena mazaa ya kazi gani? Yaani hapa sikiliza nikwambie. Mimi nikishaamua jambo langu yani ndio saa hiyo faster, yani ni kama vipi kanionyesha basi ile lirodi la kwa kina Hasani mimi niende kwao akanipe mafoni mimi ning'oe.
Tatizo sio kufika kwa kina Hasani. Tatizo ni kwamba hivi hatuwezi kufanya jambo lolote bila kumshirikisha mama. Tusubiri mama aje, tukae naye chini, tuongee naye, tusikilize anachokisema.
Ase, yaani wewe ndio unanizingua kabisa, unakuaje una lomoni unaongea sana ase, sikuelewi bana.
Nakwambia kuwa mpole mke mwenzangu.
Niweje mpole se sister sesi unionyeshe lile rodi.
Karibu.
Asante. Habari za kuamka.
Salama.
Bibi yangu. Mbona usiku nimesikia ugomvi mkubwa sana? Imekuwaje mnatia aibu?
Hamna bibi, hamna chochote kilichokuwa kinaendelea.
Ugomvi wote ule wa usiku unasema hamna chochote. Jana tu mmeoana, leo mnagombana usiku kucha. Kwa nini?
Unajua bibi, mimi sijawahi kukutana na mwanaume yeyote.
Hujakutana mwanaume?
Ndiyo bibi,
Lakini mjukuu wangu, hilo sio tatizo. Angalia watu wote hawa wote, nyumba zote hizi. Si umeona wapo kila mtu bibi na bwana.
nawaona.
Yaani hao wote ndio walianzia huko. Kwa hiyo usije ukaona ajabu siku nyingine. Yaani hiyo ukisikia ndoa, ndoa ndio hiyo. Maisha ya ndoa ndio hayo. Kwa hiyo usione ajabu tena siku nyingine. Umenielewa?
Sawa bibi, mimi nimekuelewa.
Asante mwanangu, hebu niambie tatizo ni nini? Mtoto wa watu ndo kwanza siku ya kwanza kaja nyumbani kwako, Unampiga mpaka kakimbilia kuja kulala huku kwa shemeji. Tatizo ni nini?
Mimi baba mdogo, acha tu nikwambie ukweli. Yule mwanamke nimemshinda na simuwezi. Yule mwanamke tumelala kitandani. Matokeo yake mi kila ninachofanya ambia oh, naumia, anapiga kelele hata simuelewi. Na yule mwanamke na kwambia mmenilazimisha kumuoa, hata yeye pia mmemlazimisha, na ndio maana vile anavyofanya. Yule mwanamke simtaki bwana.
Sijakuelewa kwamba anapiga kelele vipi labda.
Bwana bwana mdogo bwana. Mimi nimelala na yule mwanamke. Nakaa kila nikijaribu kufanya hivi, oh naumia, si nini. Alalamika naumia, na sio hivyo tu. Asubuhi naamka nakuta damu ziko kitandani. Alafu huyu mwanamke kama simuaje anatumika, afu yule mwanamke bwana simtaki. Kaeni naye huku mrudishe kwao.
Nikuulize mwanangu, samahani. Hivi wewe katika zunguka yako pita pita yako huko mtaani mpaka leo umemleta Mwajuma, ushapita pita sana. Hivi ushawahi kukutana na binti yoyote akakusumbua kama hivyo?
Ah, sijawahi bwana mdogo. Yaani sijawahi. Mimi ndo maana nakwambia mimi nampenda Mwajuma. Nimezoea kwa Mwajuma wangu. Nikienda hamna shida, yani raha tupu. Sio kusumbuana kama hivi mnaletea mwanamke anitaki anasumbua sumbua kama hivi. Mimi natoka majasho ya ajabu ajabu.
Sasa nisikilize mwanangu, ile pale wewe umepata ni bahati. Wanawake wachache sana ukaoa ukamkuta yuko salama salimini, hajawahi huyo ni kwamba hajakutana na mwanaume hata siku hii moja. Yule pale ni bikira. Sasa ile bahati imekuangukia wewe. Sasa leo tena unaanza kumpiga. Kwa nini hivyo Hasani?
Lakini baba mimi nitashindwa hivyo baba.
Hasani, maskini ya Mungu mwanangu. Sikiliza mwanangu, hebu kuwa mpole, mimi na imani atazoea. Hebu mvumilie kwa siku ya leo, sawa Hasani? Hebu sikilizia kwanza mimi.
Sawa mdogo.
Sasa wewe usimpige yule, sawa eh?
Aha.
Nadhani mmenielewa wajukuu zangu. Haya yote yameshaisha na tunayaachia hapa hapa. Mnaondoka hapa mkiwa weupe, mkirudi nyumbani kwa upendo na mkaishi vizuri kwa amani. Mmenielewa wajukuu zangu?
Mimi bibi naomba nikutoe wasiwasi. Mimi nakuahidi sitarudia tena.
Hasani, vipi mdogo wangu unakuwaje?
Ndio dada. Ah, safi kwema.
Fresh.
Sasa sisi kuna tumetoka kumaliza, tumeshaongea tumemaliza. Sasa dada, usisahau kufanya basi ile mipango.
Ah, basi wewe kila kitu ikikaa safi tunajuaga. Mimi kila kitu nitamaliza.
Sasa hamna kuaminia sasa. Acha mimi niwawahi hapo. Sawa, kila sawa.
Hamna noma poa.
Ah.
Mwajuma. Mji huu umeona uko hapa leo kwa sababu yako. Hasani kaniagiza nije niongee na wewe. Sawa? Kwamba kuna mambo anayafanya tu akishakaa sawa mtaoana. Zile habari ambazo umesikia wewe ni kwamba amelazimishwa tu na baba mdogo, lakini sio pendekezo lake. Kwa hiyo naomba umuelewe.
Kila siku ba mdogo ba mdogo. Mbona Hasani anarusha kinyama, anakuja kunizalilisha hapa, kuniweka mimi kama aliwaki. Asiye mnarusha kinyama bana.
Ndio maana nakwambia mambo yakishakaa sawa, si kila kitu tutamaliza.
Sijui bana, mimi nasubiri hivyo itakavyokuwa.
Mwajuma, hebu mwelewe ifi yako tukwambie.
Kwamba mimi ninavyojua Hasani anakupenda wewe na si yule mwanamke. Mwanamke kalazimishwa tu. Alafu kingine, sheria ya Kiislamu hadi wanawake wanne anaolewa.
Ah, mazapo yani ndo sielewi kabisa, yani hapo ndo unanirushia kinyama. Yani mimi nikaolewe mke wa nne, aisee mazaa na wewe unarusha.
Sikia nikwambie Mwajuma, wewe ukishaolewa sisi na ushi yako hapo, yule utafanya fanyaje, yule mwingine ataondoka tu. Hatuwezi kukubali kuolewa kwa mke wa ukawa mke wa pili.
Vumilia. Siku sio nyingi na wewe utaolewa. Sawa Mwajuma?
Sasa wajukuu zangu,
Ndiyo bibi.
mimi nimechoka kuongea kwa mdomo. Inabidi sasa nyinyi wenyewe muende mkaongee huko ndani, mmalize, mimi nije nijue tu habari zenu.
Lakini bibi, lakini na wewe.
Mume wangu twende. Sio mseme sijui, lakini bibi twende tu.
Ingieni ndani mkayaongee.
Twende mke wangu.
Nini huko jamani?
Nini? Yale mambo tutoka kuongea kule ndio haya yanatokea hapa.
Mambo gani?
Eh? Sasa mimi nimemwambia, yani ananiambia anatumika.
Eti unatumika?
Ndio bibi.
Kuanzia lini?
Bye.
Anasema ameanzia muda huu.
Unaona alivyokuwa muongo, yaani nikwambia simwachi. Yaani nakwambia mimi nitakuua. Unasikia? Oh, na utaenda kwenu.
Hasani mwanangu, si unaona ulivyokuwa mnyonge wewe, kila saa tu ni wakulia. Ina maana msiba wa babako bado hujaisha eh? Rekebisha kauli zako sasa. Na huyu bibi wa watu umempigia nini Hasani? Ametoka huko kuja kutusaidia sisi, unampiga kwa nini mwanangu? Ujirekebishi, mtoto mwenyewe wa kiume ndio wewe mmoja tu eh?
Mama, baba mdogo ananiambia mimi nikioa hata nipige tena. Sasa kwa nini anaendelea kunipiga piga?
Kwa ajili ya kauli zako ujirekebishi.
Mwambie hivi mama, mimi sio mtoto wa kupigwa kila siku. Yaani yule baba mdogo sana jidai kila siku ananipiga afa anakaa kwetu. Sasa ile nyumba anahama.
Ha? Si unaona sasa kauli zako? Utapigwa tena ujue.
Nasikia hata mimi ni mwanaume.
Au nikuwashe?
Anahama.
Tena nyamaza. Kauli gani hizo unaongea? Mamdogo, hizo kauli ukizisikia zinakufurahisha?
Hizo ni kashfa sasa unaleta. Unaenda kusimanga hadi nyumba. Kweli umekuwa baba.
Nyinyi ndio mnafuga ujinga. Mtu anakaa kwetu afa ananipiga piga kila siku. Na nyinyi ndio mnamuendekeza.
Hasani, hata kama Hasani utapigwa na nitakupiga mimi sasa.
Nenda basi kamwambia atoke pale ndani, akuachie mji.
Dada, haya ni ya kawaida tu ndugu yangu. Si unajua tena vijana wetu hawa sasa hivi wanajifunza mambo yasiyoeleweka, mara wavute bangi, na hizi bangi sasa hivi sio kwamba wanavuta kama vile unavyojua. Kuna vile vitunda wanatafuna, kwa hiyo akili inaenda yani ikichanganya changanya kama maji yaliyoingia tope, sio mchanga, tope.
Kwa hiyo tuvumiliane tu shoga yangu.
Hamna shida. Haya ni ya kawaida tu. Mbona hata mimi nina watoto kule nyumbani.
Kweli?
Jamani, mama Hasani, mimi naaga.
Unaenda?
Naenda nyumbani.
Kwa nini shoga yangu?
Naenda nyumbani kule nina matatizo.
Una matatizo? Mbona ulikuwa hujaniambia kuanzia siku zote ndugu yangu? Kuanzia jana tuko wote, leo tumeshinda kutwa mpaka saa hizi hujaongea. Au unaondoka kwa sababu Hasani amejibu hivi?
Hapana, mbona hata mimi nina familia hivyo hivyo.
Kweli?
Kweli kabisa.
Tumekuzoea ndugu yangu.
Hamna shida.
Basi kama unaondoka, ngoja tukutafutie hata chochote upate hata maji ya kunywa.
Hapana, nashukuru mama Hasani.
Kweli dada?
Kweli kabisa. Haya.
Haya mwaya, asalimie huko.
Karibu.
Salimie sana. Hasani, mpe bibi mkono. Mpe bibi mkono. Jamani, litoto lijeuri hili.
Nyamaza mjukuu wangu. Yale aliyosema mume wako kwamba unatumika, ni kweli unatumika?
Ndio bibi, nimeanza muda huu tu.
Pole sana mjukuu wangu. Kwa hiyo mimi nimekuja kukuaga, naenda nyumbani.
Naenda nyumbani?
Naenda nyumbani.
Sasa bibi, utaniachaje mimi kwenye hali kama hii?
Utabaki tu salama. Kwa hiyo nikawaambiaje wazazi wako?
Usiende kuambia chochote bibi. Nyamaza tu.
Nisiende kuwaambia chochote?
Ndio bibi.
Kwa hali hii ninayoiona mimi, shida unayoipata, nisiende kuwaambia?
Hapana, mimi naamini kila jambo ukimtanguliza Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi na imani Mungu yuko pamoja nami. Atanisaidia, mambo yote yataisha bibi.
Haya.
Mama, mbona umerudi mapema hivi? Hata saba ya wiki haijamaliza. Kuna nini mama yangu? Au kuna matatizo huko?
Ustazi Nurudini.
Naam.
Kule nimeacha hakuna tatizo lolote lile. Bali mimi ndo mwenye matatizo.
Ndio.
Nyumbani kwangu kuna matatizo. Ndio maana nimekuja hapa kuwapeni taarifa.
Kwa maana hiyo kule hakuna tatizo lolote.
Kule hakuna tatizo lolote.
Tatizo liko nyumbani kwako. Kwa kule kuna amani kabisa, hakuna tatizo lolote.
Kule hamna tatizo lolote.
Kwa hiyo kule umemwacha nani?
Kule nimeacha ndugu wa mume ndo wanamshughulikia. Lakini yeye hana tatizo lolote lile.
Sawa mama wangu, kama hakuna tatizo, hakuna shida yoyote. Karibu sana mama wangu.
Asante.
Wake zangu, umesikia hiyo?
Ndio.
Kwa mama ambaye tumempeleka kule, amekutupa taarifa kwamba ana matatizo.
Ndio.
Hivyo. Sawa? Kwa kama kaleta taarifa hakuna tatizo, kama hakuna shida basi hamna tatizo. Sawa mama. Karibu mama.
We Nasra, unafanya nini muda wote humo ndani? Fanya haraka, maji yanapoa. Muda wote uko unafanya nini humo ndani? Muone kisura chake kile.
Au jamani!
Unaenda wapi? Unachokimbia kitu gani?
Usi maji ya moto.
Maji ya moto? Yana moto gani haya? Uona kisirani sana wewe. Na ndio maana yule bikungu alikushindwa.
Mimi nataka ngozi ya moto kabisa hayo.
Sasa kama mwana mimi nakuogesha maji ya moto, ndio ende kwa huyo bikungu akakuogesha.
Unagubu sana, muone kisura chake kile. Ndio ukamfuate yule bibi aje akuogeshe.
Wewe unajiremba remba nini hapa? Eh? Wewe fuki jiremba, mimi ndo nitakupenda. Ile gauni lako la harusi liko wapi? Hebu je.
Lakini mume wangu, kwani la nini? Mume wangu, kwani
Dadangu yuko wapi?
upo kule nje?
Ah, nipishe nipite. Nipishe bwana. Ah.
Ndio hivyo. Mambo yashakuwa moto. Kwa hiyo Mwajuma aandaliwe ale saba yake. Na hivi Hasani amenipa zawadi ya Mwajuma nimletee.
Hebu tufungue kwanza tuone ni nini. Wow. Jamani. Sijaoni harusi. Mwajuma. Tena nikiangalia hii kwako size kabisa. Yule alikuwa amembebwea yule. Tena kile kimwili chake sio kimwili gani kile. Yaani yule utajaa hapa mama. Jiandae mama, mambo ndo haya.
Utapendeza eh?
Yaani utapendeza kama nakuona Mwajuma.
Yaani nitakupodoa upodoke.
Mume wangu,
Sikia. Kaa mbali na mimi.
sasa mimi nitakaje mbali na wewe wakati mimi ni mkeo? Ila mume wangu, mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Hivi kunioa mimi ulilazimishwa au? Maana mimi sikuelewi.
Sasa sikia. Ukweli ni kwamba mimi sikupendi. Na kukuoa kweli nililazimishwa, sikutaki. Na kama umechoka hivi vitu vya hapa nyumbani, sema nikupe talaka uondoke zako, sawa?
Mume wangu,
Hem, niache bwana.
hayo unaongea na ukweli ndani yake. Na mbona kwa nini sasa ulinioa?
Kwa nini unakuwa sio muelewa? Aliyenilazimisha nikuoe wewe ni yule baba mdogo wangu Ismaili. Kwa hiyo chukua, beba vitu vyako, nenda kule kaolewe naye, sio mimi. Sawa, mimi sikutaki na uondoke hapa kwangu.
Umenioa, alafu leo ndo unakuja kuniambia kitu kama hichi.
Mimi naona hutaki kunielewa. Sawa?
Sasa unaenda wapi mume wangu? Usije ukaondoka.
Nitafutia kesi, sawa?
Sogea huko. Wanawake nyie. Hivi utakaa hapo utalia mpaka lini? Kila siku kulialia. Si uondoke kwenu. Kwani umeua au ampewe chakula kwenu?
Sio hivyo mume wangu. Mimi nimelelewa kwenye maadili. Kwa hiyo siwezi kukata tamaa mapema. Niko tayari kuendelea kupambana.
Niko tayari kuendelea kupambana. Unapambania nini? Using'ang'anie kwa mtu ambaye hakutaki. Chukua vitu vyako hapa uondoke. Nenda kwenu. Kwani umeua? Okay. Sasa sikiliza. Kuna mambo haya mawili ya kuchagua. Kuondoka kwenu au nikuolee Matala.
Mume wangu, mbona babangu ameoa Matala? Kwa hiyo hata mimi siwezi kukataa.
Nyie wanawake nyie. Ah! Tabu tupu. Mke wangu. Natoka nje. Kuna mambo nataka nikwambie mke wangu. Njoo hapa mke wangu. Sasa mke wangu, leo kwanza unakunywa hii au hii?
Hapana mume wangu, mimi sitaki soda.
Eh? Sasa mke wangu nimepita nikaona leo ninunue soda nije ninywe na mke wangu. Sasa leo kuna kitu kizuri nataka nikwambie mke wangu.
Kitu kizuri, kitu gani tena hicho?
Ehe. Sasa fanya usafi leo hapo ndani. Tandika kitanda vizuri, sawa? Alafu pike pia chakula kizuri sana. Sawa? Leo siku yetu mke wangu. Kwa fanya hivyo, sawa? Furahi basi.
Sawa.
Basi chukua hii. Unasikia? Fanya usafi. Amka sasa kaendelee kufanya usafi. Yaani fanya usafi kila mahali pangae humo ndani, sawa?
Haya mume wangu.
Chakula pika kizuri.
Sawa.
Haya. Alafu ufagio uko wapi? Usaidie kufagia hapa nje. Yaani natakiwa leo hapa mazingira yawe mazuri. Sasa sikia. Utaenda uchukue mchele kilo 2 pale kwa mama nani, sawa? Alafu ile sinia kubwa silipo. Ah, sawa. Fanya basi. Fanya haraka. Ah. Mke wangu. Hicho chakula vipi huko ndani masaa yote? Akijaiva. Acha ujinga, achana hizo mboga, pakua hivyo hivyo bwana. Ah. Pakua kwenye sinia kubwa lile.
Mume wangu, mbona leo chakula tumepakua kwenye sinia kubwa hivi? Mbona siku zote tupakuagi hivi?
Leo siku yetu ya furaha mama, leta chakula hapa chini tule.
Sawa.
Uloja neema. Tubu ila Allah, tubu ila Allah, tubu ila Allah, tubu ila Allah. Tuzidishe kusoma Qur'an na sadaka tutoe kwa nia. Uwezo alokupa Manani Asilani. Tuzidishe ibada tupate shahada, Mola kumtaja.
Wekinyago pelekea wageni chakula ndani.
Sawa wifi.
Alafu mbona hicho chakula kina mboga?
Wifi, mboga ilichelewa kuiva.
Mboga hazijaiva?
Ndiyo.
Mimi ndo maana nikwambia hivi humfai Hasani wewe. Sasa nikwambie kitu, aibu ni ya kwako na sio ya kwangu. Peleka chakula ndani huko, unanishangaa nini hujui? Muone kisura chako. Na mwaka huu nitakukomesha.
Tubu ila Allah, tubu ila Allah, tubu ila Allah, tubu ila Allah.
Hodi mo ndani. Asante.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hawa maharusi mo ndani ameshaamka?
Bado.
Hebu aamshe, mimi nataka nikamwogeshe bibi harusi.
Lakini wifi, mimi nimeshaoga na hayo maji nimembandikia mume wangu.
Mimi nimeshaoga. Nasemaje? Muamshe Mwajuma huyo, nikamuogeshe ndo bibi harusi. Bibi harusi utakuwa wewe. Chefu. Fanya uende huko, unamshangaa nani? Karibu.
Asante, wazima.
Wazima. Karibu ba mdogo.
Asante.
Baadaye. Baadaye pia.
Wazima lakini
Si wazima.
huyu mume wako yuko wapi?
Mume wangu yuko anaoga bafuni.
Aha. Unajua tangu jana swala ya Aisha sijamuona wala Subwe sijamuona. Sijajua ana matatizo gani ujue.
Mbona yupo tu, hana matatizo yoyote, haumwi.
Sasa kwa nini usimuhimize? Nitakuwa huwa unamuhimiza. Yule kichwa chake kigumu sana.
Tatizo lake yule ni mbishi sana.
Sasa kwa hapo kwenye kuswali ndio maana mimi nilikuwa ninamtandika fimbo. Lakini sasa kashaoa tena, mimi siwezi kumpiga. Nitakuwa mshauriane, huwa unamshauri, sawa?
Wewe unataka kwenda wapi? Bali wakini.
Ba mdogo, asalamu alaykum.
Vipi, umeogopa baba mdogo wako yule anarusha rusha?
Hasani. Nini tena hii? Nasi. Sielewi. Wewe Hasani. Kitu gani?
Ase Dingi, mbona unakuja kuuliza maswali ya kiwake? Wewe unaona tumetoka bafuni kuoga ujue mtu na mke wake Dingi vipi?
Zungumza nini wewe mwanamke?
Unashangaa nini Dingi? Ndio hivyo.
Wewe Hasani.
Asa nimwambie mimi ndo mke wake vipi unashangaa shangaa Dingi?
Sisi ndo tushaoana se dingi vipi?
Wacha nimtandike huyu, wacha nimpige huyu.
Mnakuja mnashangaa shangaa. Dingi unashangaa shangaa nini kiferi ese? Chapa mwenda si tuingie ndani dingi.
Muache ba mdogo, labda yule ndo chaguo lake na sio mimi. Muache, ndo maamuzi yake, usimlazimishe.
Ase tuondokeni hapa. Mimi sikai hapa nyumbani. Yaani yule akija hapa atanifanya kitu hakuna.
Hassan, usifanye hivyo. Wewe usiondoke. Nimeshakwambia kila kitu niachie mimi. Mimi ndo mpango mzima. Mimi ninakwambia hivi nitamaliza kila kitu.
Sikiliza nikwambie, wewe usije ukamwogopa. Yule anakutisha nini dingi? Naona kwaje kama aliwaki. Tuwe tunamchinjia mbali ase unakuwa kama raru.
Wewe mjui yule baba mdogo wangu mimi. Siku ile ananichapa mimi kama mtoto mdogo tu, alafu leo hii amekuja hapa ameondoka tu. Ameenda kufanyaje kule? Mimi sikai, mimi naondoka.
Hassan, nieleweni nilivyowaambia. Kila kitu mimi nitamaliza na kitakaa sawa. Ba mdogo bora udugu uvunjike. Mimi mwenyewe nimeshachoka. Nendeni ndani, nakuja sasa hivi.
Sawa, ase tuondoke ndani.
Usikia mwanangu Nasra, wewe sema ukweli, usituogope sisi. Kama kuna baya lolote wewe liongee, liweke wazi, usifiche wala usimuogope, usiniogope mimi wala mama, sababu mimi ndo baba yake na huyu ndio mama yake mzazi. Kwa hiyo naomba useme ukweli, usifiche kitu.
Hamna chochote ba mdogo.
Hamna kitu chochote. Basi hebu ongea ukweli ili usaidiwe mwanangu, kwa sababu utakaposema ukweli ndipo utakaposaidiwa. Sasa ukisema hamna chochote na matatizo yapo, hebu sema.
Ni kweli mimi na Hasani hatuishi vizuri. Mume wangu, kuna kitu mimi nilikuwa nataka nikuulize. Mbona mimi sielewi, kwani huyo ni nani?
Huyu ni nani? Huyu ni mchumba wangu mimi.
Mchumba wako?
Ya, mimi nadhani umeelewa, ni mchumba wangu huyu.
Sasa kama ni mchumba wako, mbona umekuja naye huku kulala naye huku wakati bado haujafunga naye ndoa?
Yaani hivyo unavyoona hivyo, unavyomuona hivyo. Haya ni maandalizi ya ndoa. Kesho mapema tunafunga ndoa. Na atakuwa mke wangu rasmi. Sijui umeshanielewa.
Kama kesho mnafunga ndoa, kwa nini amekuja kulala hapa wakati bado hujafunga naye ndoa? Sengine kulala pale kwenye kochi mpaka kesho.
Ha? Huyu alale kwenye kochi huyu. Huyu hana hazi ya kulala kwenye kochi. Huyu hazi yake atalala hapa kitandani. Mwenye hazi ya kulala kwenye kochi pale kwenye kiti ni wewe hapo. Wewe ndo utakwenda kulala kwenye kiti, lakini huyu analala hapa. Unasikia? Alafu usiku wa leo anakusaidia. Atakusaidia kulala na mimi hapa. Kwa sababu wewe unatumika, wewe ndo unaweza kwenda kulala kwenye kochi pale kwenye kiti. Ila leo huyu ndo atalala hapa kitandani. Umenielewa? Alafu nikiwa naongea na wewe usitolee macho. Unaamka, nenda kalale kwenye kochi pale.
Si uamke.
Mke wangu, tusipoteze muda. Tunaweza tulale, twende kulala.
Unakaba hapo unajua eh?
Nakaba hapa eh. Tufungue kwanza.
Hasani amekuwa ni mtu ambaye haeleweki sasa hivi.
Mtihani mkubwa sana.
Tena sio kidogo shemeji yangu, mtihani mkubwa.
Mdogo.
Naam.
Yaani hivi hapa ninavyokuambia nimetoka kwa Hasani. Hasani amefumaniwa. Na hivi ninavyoongea anafungishwa ndoa ya mkeka.
Unaona sasa? Ndio hayo nilikuwa.
Mamdogo. Endelea kukaa na mwali hapa, si ngoja tuende kwa baba.
Haiwezekani, lazima na mimi niende. Hebu ngoja niingie ndani nikabadilishe.
Lazima uoe. Ataolewa huyo. Haitaka mchezee mwache. Ataoa. Lazima atamuoa huyo.
Salamu alaykum, salamu alaykum. Jamani, mimi jamani sijaelewa. Sababu hapa mimi niko mwanangu hapa. Kuna tatizo gani?
Kwa mwanao ndio ndo anaoa. Anaoa? Eh, anaoa ndio. Mwajuma.
Mwajuma Nchokonoe au Mwajuma gani?
Huyo huyo wewe ndo anaolewa. Alafu watuzinguze.
Mdogo ndo kashafungiwa.
Habari ndio hiyo. Ataolewa.
Mama.
Ndio mwanangu.
Shehe ndo huyu nimekuja naye.
Ah, safi sana. Andaeni, mbona mnashangaa shangaa nini tena?
Ustaz Abdalla, karibu bwana.
Njoo, njoo, usiogope, njoo. Wewe si ushakuwa, si ndio? Unataka kuoa tena mke wa pili.
Yaani huna hata kauka kama ngedele wa chalambe mtoto wewe.
Njoo kwanza upendeze.
Mke wa pili unamweka wapi? Inahusu. Pakulala huna wewe ni ya haya. Kama ngedele wa chalambe.
Mmoja yule amekushindwa, sijui umemchoka.
Nini na wewe?
Anamuoa huyo leo.
Anaoa leo.
Anamuoa leo huyo.
Tuache mtu aoe chaguo la moyo wake.
Umekuwa mkubwa sasa hivi, sawa? Vipi? Ingiza mikono humu uoe. Wewe unataka kuoa.
Ongea vya kuongea, lakini mwanao anaolewa.
Ndio hivyo. Yuko kavuta ndani.
Na utaoa mwaka huu. Utaka umchezee umwache, utamuoa utake usitake.
Kaa hapo uoe. Wewe si ndio unamtaka
Mwajuma Nchokonoe.
Yana naitwa nani?
Mimi naitwa Hasani.
Nawe binti?
Dingi, mimi naitwa Mwajuma.
Malizia jina, nasema Mwajuma Nchokonoe.
Hata kama ilikuwa ndala ndefu lazima ataolewa.
Ndoa yenu
Tubu ila Allah, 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 tubu ila Allah.
Shemeji yangu, mimi nishasema siwezi kukaa kikao kama hivi nikaongea chochote akiwepo mtu ambaye hajithamini, hajistiri kama mwanamke wa Kiislamu, yupo yupo tu. Mimi siwezi kuongea neno langu hapa. Tunaongea naye kila siku, haelewi, hasikii.
Hidaya, si unamsikia babako anavyoongea mwanangu? Amka basi, nenda kajistiri mwanangu, kavae nguo.
Nikajistiri nini? Maana sketi nimevaa, blouse nimevaa, hicho ambacho sijistiri mimi kitu gani?
Hicho akafunike nywele zako mwanangu.
Si mambo ya kithamani mimi. Hasani mdogo wangu, kama nilivyokuambia.
Hasani, nadhani sisi tumekuita hapa hatuna mengi ya kuzungumza. Ni moja tu kuhusu huyu mke wako Nasra. Hebu tupe mwafaka wake tujue. Make kwa lile ambalo limetokea mpaka sasa hivi hatujajua maisha yenu nyinyi watu wawili yakoje. Hebu tupe ufafanuzi kidogo kwanza.
Baba mdogo, mimi sitaki mpaka tuanzie mbali tu na mlolongo mrefu. Hapana. Mimi huyu mwanamke simtaki. Yaani ninamaanisha sio mke wangu. Nasra binti Nurdin, kuanzia leo wewe sio mke wangu. Na kama unataka uthibitisho wa talaka wa maandishi, naenda ndani kuleta.
Ngoja Hasani, hivi unajua unachokiongea?
Naelewa, na ndio maana nasema hivyo kwamba simtaki kuanzia leo, si mke wangu.
Nasra, umeamua kutuaibisha hapa, sio? Hivi toka uolewe leo ni ngapi? Eh? Hata siku 7 mwanangu hasijamaliza za ndoa. Au siku 7 zimeisha? Kwa umeamua kuniaibisha misura yangu mimi nitaiweka wapi? Sasa basi, aibu hii sitoibeba. Naomba utafute pahala uende. Sio kwenye nyumba yangu hii.
Hapana baba, mimi nitaenda wapi baba? Usinifanyie hivyo baba.
Tafuta sehemu ya kuenda.
Lakini baba, sisi nikwambieni. Singine Hasani yule.
Nasra, ushauri kuleta matatizo ya Hassan leta siku moja hapa. Kwa hili la kwako wewe. Naomba uondoke.
Semekana sura kabisa anaficha vitu. Kuna vitu anaficha. Umeona sura yake? Kuna vitu anaficha.
Naomba uondoke.
Msamee mtoto. Aende wapi? Msamee mtoto. Hapa ndo nyumbani. Utaenda wapi?
Nasra, baba yako ana haki ya kukufukuza hapa. Unaona sisi mama zako hatujawahi kufukuzwa hapa hata siku moja. Sasa wewe unatutia aibu. Baba Nasra, kweli mtoto amekosea, lakini hatuna jinsi. Sasa ataenda wapi? Mume wangu, naomba msamehe.
Nisamehe, nakuahidi sitakufanyia kosa lingine.
Nafanya nenda zako.
Hasani mimi unanichukuliaje? Ase Dingi, mbona unazingua ase? Umekujaje kuniona hapa mjini ase Dingi?
Mimi sio dingi, nishakukataza. Mimi mume wako nishakuoa.
Acha basi naona kuwa kama aliwaki. Sikiliza nikwambie kitu. Kuanzia jana sijala. Asubuhi ile jana sijanywa chai, mpaka leo sijala. Eh?
Lakini Mwajuma, nimeshakwambia tuishi kutokana na mazingira na hali iliyopo. Sasa hivi hali ni ngumu. Mimi nimezunguka mpaka sasa hivi unavyoniona hapa. Sijui ni wapi nakwenda kupatia hicho kitu hata chochote tupate. Vumilia mke wangu. Mimi ngoja nitoke tena niende niangalie huko. Angalau kidogo nitapata, tuje tule. Vumilia.
Sikiliza Dingi nikwambie. Siwezi kuvumilia njaa. Wewe mbona mdomo, kwa sababu mdomo umenona nona huu unakula kwenu, basi ukija hapa unaniona mimi kama aliwaki. Sasa sikiliza nikwambie. Hem, nigee kwanza ile simu niende nikauze mimi nipate hela Dingi.
Mwajuma, tangu juzi hapa tunakula, uniulize hela natoa wapi? Ile simu nimeweka bondi, ndio maana tangu juzi tunakula. Simu bado iko kule bondi.
Dingi unazingua. Mbona ika simu bondi alafu hela sioni?
Mwajuma, mimi nimeweka bondi kutokana na mazingira yaliyopo hapa nyumbani.
Sikiliza nikwambie. Hem, kwanza nigee simu ndogo nikatafute hela mimi.
Sasa naenda kutafutia hela wapi?
Ase Dingi, acha kurusha bana. Nitafute hela mimi niweze kula Dingi. Ase unakuja kuniweka huku nakuwa kama aliwaki, sijala na siku tatu Dingi. Ningekuwa maskani saa hizi nishakula, nishashiba, mabanki nishavuta ya hela yote Dingi. Ile simu kubwa uliomwekea bondi, mwambie hivi akupe kibunda uje tutumie hela. Unakuwaje kama aliwaki?
Sasa Mwajuma, sikiliza. Tusiuze ile simu. Acha mimi niende kule kwa baba mdogo. Kunaweza kuwa na chochote akatupa, tuje kula kuliko tuuze ile simu.
Dingi unarusha. Dingi amka bana ukalete hela Dingi. Dingi. Asemi sijala Dingi amka sasa unashangaa shangaa mataa Dingi ase. Au kama vipi unigee mie hela nipande kibasi ning'oe Dingi.
Basi msubiri nakuja sasa hivi.
Ndo ufanye chapu Dingi. Unakuwaje kama aliwaki ase?
Wewe Mwajuma nini?
We.
Nini?
Mwajuma nini?
Naamini kwamba mwanamke ni paka shume.
Auzo mwanamke huyu.
Afanyaje?
Dingi. Mimi nashindishwa njaa. Toka juzi sijala. Namsaidia kutafuta hela alafu anawaka kiraru, yani sijui, yani simuelewi kabisa, nakuwa kama aliwaki ase Dingi.
Ah, baba kutafuta gani hela kuingiza wanaume ndani?
Nyama. Unapaona penyewe huku palipokuwa pameshamba shamba pameparara.
Oh, haina noma, yani mimi hata kule washikaji watakuwa wamekumisi sana.
Eh? Ah, kinyama yani Dingi.
Haya poa. Dogo, mambo vipi?
Nini Dingi unataka kuongea nini? Kwani lakini nini vipi unakuwaje kama aliwaki Dingi? Wewe choma ndani ukaone pale kitandani, yani mambo ni moto, mambo ni fire. Yani nini tatizo nini kwani?
Ila mimi sielewi.
Wewe choma ndani ukaone pale kitandani. Inakuwaje Dingi? Acha kuwa kama aliwaki. Wewe choma ndani ukaone. Sawa Dingi? Nini unashanga shanga kama uko feri? Niambie sababu.
Sasa ngoja mimi nikimbie, ila dogo huyu naona naye sana mjini, lakini nitakumisi.
Haina kwere Dingi, achana na yule ni kama aliwaki tu. Takomesi pia Dingi.
Poa, haina. Haya, haina.
Poa basi.
Nitakumisi sana.
Yaani. Basi sawa.
Haya poa. Haya poa.
Vipi Dingi?
Hizi hela zote huku ndani za nani hizi? Toka asubuhi si hatujala. Kumbe kuna mahela mengi humu ndani.
Yale mahela kule ndo kama kawaida. Unashangaa nini Dingi? Kwani hujaona mwanaume mwenzio katoka hapa sasa ndo ameleta hiyo mamiela sasa.
Kwa hiyo mimi nilikwambia siwezi kutafuta hela, sio? Alafu kweli yule si Alex wa mjini yule.
Sasa ndo Alex ile ndo amekuja kuleta mahela babako mdogo. Kwanza alikuwa analeta malomoni kinyama. Cheki wengine wanatoka huku paka huko kuja kunifuata huku Dingi.
Nitakufanya kitu ambacho hakuna.
Sasa mimi siogopagi Dingi.
Eh?
Dingi siogopi, unajua? Sikiliza Dingi.
Hata sielewi tena sasa tafuta hela ni mwanamke gani yule?
Sikiliza Dingi nikwambie kitu. Hizi nguo anazovaa hizi ndio ilikuwa ndo kazi yangu mjini. Simu nimempatia ile nimenunua kwa pesa ya hiyo kazi. Ase anakuja kuaje kama aliwaki ase. Kwanza we
Mwanangu, nimeshakwambia Hasani huyu ni paka shume, yaani gume gume lililomshinda mtume, lakini umeng'ang'ania.
Wewe mwaje?
Umeona leo mwanangu.
Wewe Mwajuma vipi? Mimi nimekuamini, nimekuleta nyumbani nini? Cheke sasa mpaka familia yangu inaona niaje inakuwaje?
Ase sister vipi, naomba unaniletea lomoni sana. Ase mbona kwenye viwanja tulikuwa tunaenda kuruka wote, ase unakuja kuniletea mambo ya kiwanja.
Unasemaje Mwajuma?
Kwenye viwanja tulikuwa tunaenda wote, ase vipi na wewe?
Unasemaje? Sasa sikiliza nikwambie.
Hebu ngoja ngoja ngoja. Usije mkaongea mengi asio hata kutuhusu mengine hapa. Hasani, hebu nisikilize mwanangu. Huyu ndo mke wako ambaye wewe ulimchagua. Sasa huyu ana wazazi wake. Kwa hiyo nendeni mkasuluhishe.
Mwanangu ataenda kuuawa huko.
Mimi sikize naambia kweli. Huyu mwanamke mimi simtaki tena. Wewe kwanza leo mimi sikutaki tena. Nenda kwenu.
Dingi, unasemaje?
Nini?
Unitakeje kivipi?
Sikutaki, yaani na nimekuacha kwa talaka zote tatu.
Asemi utaniachaje hapa kijijini ase dingi? Nigee nauli mimi kama vipi ning'oe.
Wewe Mwajuma, kipi ambacho uelewi? Si nimeshasema utakiwi. Mimi mwenyewe kwanza ushaniboa.
Basi nigeeni nauli ase ning'oe mimi.
Tukugae nauli.
Ase
Naomba mnisamehe. Yale mambo niliyofanya sitarudia tena. Naomba mkaniambie msamaha kwa Nasra wangu nirudiane naye. Huyu mwanamke sikujua tabia zake. Naombeni msamaha kwa Nasra.
Imekuwa hayo tena?
Naombeni kwa msamaha kwa Nasra.
Naam.
kuna mgeni.
Salamu alaykum mama.
Wa alaikum salaam, za hapa baba.
Salama zako kutoka.
Nzuri, tunaendeleaje?
Safi tu.
Habari ya siku nyingi.
Salama kabisa.
Ndiyo baba.
Angalia unaongea.
Sasa ustazi, nimekuja mimi nina shida kuhusu mwanangu Hasani, ameachana na yule mwanamke, kwa kweli ameapa kabisa na ameshampa talaka tatu.
Mwanamke yule Mwajuma niwafungisha ndoa siku ile kule.
Yule yule mcharuko yule.
Sawa sawa.
Wameachana kabisa, yani amemtalakisha talaka tatu. Kwa hiyo ameomba tuende, naomba unisindikize tukamwombee msamaha kule kwa kina Nasra.
Sawa, hamna tatizo, ni jambo hili sasa. Usubiri. Ngoja nijiandae na kuja.
Sawa baba, nitashukuru sana.
Na sadaka tutoe kwa nia.
Mume wangu, mimi siamini kama wewe kweli ndio umebadilika mpaka sasa hivi wewe ni wa kwenda msikitini.
Mke wangu, mimi nimebadilika sasa hivi. Mimi sio yule Hasani wa kipindi kile. Sasa hivi sio yule Hasani alikuwa anafanya matendo machafu ya kinyama kipindi kile. Mke wangu, nimeshabadilika na nakuahidi sitorudia tena kukufanyia masuala kama haya.
Sawa mume wangu, nafurahi kusikia hayo unayosema.
Sawa mke wangu, alafu acha mimi niwahi msikitini, ila leo utaswalia hapa nyumbani, kwa maana mtume wetu anasema zitieni nuru nyumba zenu kwa kuswali na kusoma Qur'ani. Kwa hiyo mke wangu utabaki kuswalia hapa nyumbani, sawa? Ubaki salama mke wangu.
Haya mume wangu.
Haya mke wangu.
Ya Rabbi, nakushukuru sana kwa kumuongoza mume wangu njia iliyoko sahihi. Sina budi kukushukuru wewe